Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ama ba'du. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Watukufu wa Islam, kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anamwambia Bwana Mtume, innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako we Muhammad ni maiti na anayekufuata ni maiti. Maana yake nini? Aya hii ukiwa ni Muislamu ukizingatia, hutoweza kukaa na mali duniani, hutoweza kufanya madhambi duniani, hutoweza kuwadhulumu wenzio, hutoweza kufanya kitu chochote, kwa sababu utajua iko siku utaondoka hapa duniani. Nataka niwahusie wanadamu wote na Waislamu wote ambao wako katika pembe za dunia, wanaoishi ulimwenguni sasa hivi. Wallahi kumekuwa na tabia kwamba Waislamu wana mali zao, wanashindwa kuwasaidia mayatima, wanashindwa kuwasaidia wajane, wanashindwa kuwasaidia watu wanaotangaza dini, wanashindwa kuwasaidia watu walioharibikiwa, wanashindwa kuwasaidia watu waliojitolea nafsi yao katika kupigania dini ya Allah. Nikupe taarifa, hiyo mali uliyokuwa nayo si lolote si chochote, iko siku utaondoka, utaiacha. Nataka nikuombeni nyinyi ambao mmeweza kumiliki mapesa yenu, umri unakwenda kila siku moja, kila siku moja inapoondoka umri unakwenda, kila siku moja unapoingia giza umri unakwenda. Siku ya Kiyama ikifika utaulizwa ni kitu gani umekifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu fikiria mwanadamu uliyejikusanyia mali, una mapesa, unakwenda unakotaka, unakula unachokitaka, unatibiwa unavyotaka, unakwenda nchi yoyote unayotaka duniani, lakini unafika kwa Allah unakuwa mufilisi. Umemiliki bilioni 3, umemiliki milioni 1000, umemiliki milioni 600, unafika kwenye benki ya Allah hata 200 hujajiwekea. Utajuta siku ya Kiyama. Nataka nikukumbushe tu, dunia tunapita. Allah anasema lakad jitumuna furada kama halakanakum awwala marra, tutakuwa tunakuiteni mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Umezaliwa huna nguo, utavishwa, utakwenda kaburini utavishwa sanda. Ulitoka kwa mama yako umetanguliza kichwa, utaingia kwenye mwanandani umetanguliza kichwa. Umetoka kwa mama yako umebebwa, siku ya Kiyama utaingia kwenye, siku ya kufa utaingia kwenye jeneza. Umetoka kwa mama yako umevishwa nepi au pampas, kaburini utakwenda umevishwa sanda. Hebu nikuulize wewe ambao ulijimbikiza mali ukaacha kutoa mali kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah. Vijana wanapata shida, wahadhiri wanapata tabu katika kutangaza dini ya Allah, wewe umekalia pesa hivi, unadhani wewe hii dunia wewe utakaa mpaka lini? Kaondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaambiwa innaka mayitu wa innahu mayitun. Mtume kaambiwa ni maiti. Qur'ani imeteremka kwake, Mwenyezi Mungu anamsifu katika Qur'ani 33:40 anasema makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hatama nabiyin. Lakini mtume ameondoka duniani hata hazina, hata ya shilingi, hata peni. Kabla wakati wa kutoka roho yake aliwauliza waliyekuwa katika familia yake, akawaambia niangalieni katika benki yangu nina shilingi ngapi? Akapata majibu ana lira 8. Mtume akasema zitoweni kabla sijakufa. Wewe unakufa na milioni 500, unakufa na bilioni 50, wewe uko benki, ni Muislamu na hujui kama utakutana na Allah siku ya Kiyama. Pesa zako zinahitajika kufanya huduma ya Allah. Pesa zako zinatakiwa zijenge misikiti, ziwahudumie mayatima, ziwasaidie wajane, ziwapeleke watu hija. Hicho zilizokuwa kwako Mwenyezi Mungu amekuwekeza tu, iko siku utaziacha. Nataka nikwambieni la mwisho kabisa, dunia hii tupo, lakini iko siku tutaondoka. Angalia tuliowapeleka katika makaburi, alafu sisi tukarudi, wao wakakaa kaburini miaka 200, wakakaa kaburini miaka 50. Siku ya kufa ukiwa jirani nao wanakushangaa, wanasema je, hukujua kwamba iko siku na wewe utalala hapa? Hivi mpaka sisi tumetangulia wenzetu kushtuka kwamba iko siku utaleta hapa, utakuja hapa. Ulikuwa na mali umemwachia nani? Sasa kaa hapa hapa tena, hakuna kilichopo isipokuwa ni kufufuliwa siku ya Kiyama na kuulizwa, sisi tumelala hapa na siku tutakamka, ni kipi tulichomfanyia Mwenyezi Mungu katika umri wetu? Nataka nikuombeni Waislamu wote mliomiliki mali, toweni kwa ajili ya Allah.
Wapeni wanayehusika wakafanye kazi ya Allah, wapeni wanayehusika wakasomesha yatima, jengeni misikiti, jengeni madrasa, walipeni walimu wa madrasa, kwa sababu mali mlizokuwa nazo hizo mali mmewashikiza tu. Iko siku utajuta, siku ambayo Mwenyezi Mungu atatangaza kwamba leo ni nani mmiliki leo wa siku ya Kiyama, siku ambayo matajiri wote watapitishwa na kila mtu aeleze kile alichokipata, amekipata vipi na amekitoa vipi. Kuombeeni kama mmeghafirika, basi leo ninataka nikuzindueni. Kikubwa tuombeane dua, na mwisho Allah atupe mwisho uliyekuwa mwema. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.